Na mtazamaji, tupo hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa likiwa limesalia chini ya lisali moja tu ili mchezo kati ya Simba Sports Club dhidi ya ASEC Mimosas uweze kuanza huko ndani, na hapa tupo na mashabiki ambao wapo nje hapa tuweze kuzungumza nao. Bro, mambo vipi kwanza?
Kama kawaida, mambo endaje?
Safi, kwema bana.
Kwema, ni salama.
Naona mmejitokeza leo kwa ajili ya kuja kuisupport timu, kulikoni ushindi uhakika?
Yaani uhakika tena bila ubishi kaka. Yaani mnyama lazima mchape mtu hapa. Uwanja una historia yetu. Zamalek alikufa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo huyu amejileta kichwa kichwa, acha tuchukue alama tatu kwake tusonge mbele.
Okay.
Mtani amekufa tatu jana kule mjini Algeria. Je, mnyama leo atachomoka hapo?
Anachomoka tena anachukua point tatu muhimu sana.
Una uhakika? Uhakika upo?
Upo wa kutosha.
Kweli kabisa.
Uhakika kabisa kwa sababu
Magoli ya Pape Ousmane Sakho, Shomari Kapombe na pamoja na Peter Banda aliwezesha Simba kupata pointi tatu dhidi ya ASEC Mimosas hapa jijini Dar es Salaam, uwanja kwa Mkapa nyuma yetu hapo. Je, leo vipi atachomoka?
Leo wanapigwa kama ngoma. Bahati nzuri tuna masteka wako kama wanne hivi pale sisi Msimbazi pale.
Yale matokeo ya nyuma yakupi stress zozote?
Hamna.
Kweli kabisa.
Kaka, yale yashapita. Unajua kitu kishatokea unaachana nacho, unaenda kujenga timu upya. Umeelewa? Ili kuweza kupata matokeo mazuri mchezo unaofuata. Lakini ukiendelea kukifikiria kile kitu kilichotokea nyuma, unazidi kuiharibu timu. Umeelewa? Sisi timu yetu tukizidi kuanzia kwamba yale watani wetufunga, tukawa tunaweka mawazo mengi kichwani, hatuwezi tukafika popote. Wenyewe wazidi kusonga mbele, sisi tutadidimia. Kwa hiyo yale mawazo ambayo tumefungwa sawa, tumepoteza alama tatu, yale yanatakiwa tuyatoe. Mawazo yote sasa hivi tuyaweke kutengeneza timu yetu ili iweze kutusaidia kimataifa na ligi ya ndani. Umeona bwana?
Tuzungumze swala moja hapa la muhimu. Tuliona Simba Sports Club baada ya mchezo dhidi ya Yanga, kocha Robertinho akatimuliwa. Tukawa tunasubiri kocha gani ambaye anakuja kuiongoza Simba tena. Tukaona tuliahidiwa kwamba kabla ya mechi hii atatambulishwa. Jana Simba imemtambulisha kocha mpya Benchika, moja kati ya makocha bora Afrika. Unafikiri atakuwa ni kocha sahihi kuiongoza Simba katika mashindano ya kimataifa na NBC hapa nyumbani?
Kwa sababu yule yuko vizuri, amechukua kombe la shirikisho, amefundisha klabu mbalimbali, tena klabu kubwa nani baadhi hapa Afrika. Naona. Nadhani kilio chetu nani viongozi wamekisikia sisi mashabiki. Ndio maana ameenda kuchagua kocha ambaye ni mzuri, ambaye atatupeleka mbali kwenye mashindano ya ndani hadi ya nje. Naona. Kwa sababu sisi tumelia sana na kocha, lakini na uongozi atakiwa akawa jitafakari ili waone kuna sehemu kuna matatizo pale kwenye kikosi chetu sisi. Dirisha dogo ili warekebishe nani matatizo yale ili sisi tuweze kufika mbali zaidi. Naona. Ila kwa kocha huyu mimi sina wasiwasi naye. Yuko vizuri.
Kwenye mechi ya Namungo ilivyoisha, kilio cha mashabiki wa Simba hapa nje tuliwaona ilikuwa ni Mangungu Mangungu. Ametambulishwa kocha, kilio kama kimeisha hivi. Unafikiri shida ilikuwa wapi Simba mpaka mashabiki mkaanza kukimbilia kwenye uongozi, lakini likitatuliwa tatizo kama kocha mnapoa tena? Shida ni nini?
Ila mimi sidhani kama kocha nani, tatizo kubwa ni huyo mzee Mangungu.
Ndio.
Tatizo ni wachezaji kujituma uwanjani. Kama wachezaji hawajitumi uwanjani, utalaumu uongozi mzima. Umeelewa? Utalaumu uongozi mzima, lakini sasa yule mzee hajui nani, so mwongeaji kwanza. Umeelewa? Lakini ukisema mlaumu peke yake, kwa nini tusalaumu kila wageni wako pale? Umeelewa? Wote wako pale. Haitakiwi tukamlaumu mzee nani, mzee Mangungu. Inatakiwa sisi viongozi wakae chini watengeneze kikosi ambacho kinaweza kuwa kinatupa ushindi kila mechi. Lakini sisi mashabiki wakitusikiza sisi mashabiki sana, hatuwezi tukasonga sana mbele. Umeelewa? Kwa sababu anaweza kafukuzwa Mangungu au akajiuzuru, lakini matatizo yakawa bado yako pale pale. Mimi ninachoona inatakiwa tu na viongozi wakae watengezee kikosi ambacho ni kizuri, ambacho naona hichi hata nikienda kwenye mechi hata iwe ngumu vipi tunapata ushindi. Umeelewa?
Hapo nyuma una jambo la kuzungumza nawe?
Nina jambo kidogo. Mimi ni Yanga.
Kuna brother hapa, brother kesho anaonekana na Aishi Salum Manula pale langoni.
Kama ni Yanga, ninachoomba kitu kimoja. Simba anaenda uwanjani sasa hivi.
Je, unaona kuna pengo lolote linaweza likatokea?
Kama Simba anaelekea uwanjani, asiende na matokeo mkononi. Asiende na matokeo. Mimi jana nimeenda kufungwa, nimeenda matokeo, nimefungwa na nimerudi nyumbani, nimekuja kujipanga. Umeelewa? Ila Simba asiseme anaenda kuchukua pointi 3. Umeelewa? Ajipange vizuri na watu wake.
Kwa sababu Simba sasa hivi wachezaji wazuri hana. Wote waliobaki wazee tu. Ndio maana unakuta lawama zina
Ngoja kwanza. Kwa hiyo shida ya Simba sasa hivi ni wachezaji unasema hana.
Wachezaji hana Simba, wote wazee tupu, akina Boko, akina nani? Kuna mchezaji pale. Kaka pale hakuna wachezaji.
Shida nini Simba? Shida ni mashabiki wazee, wachezaji wazee, ama shida ipo wapi Simba kama anavyosema mtani wenu hapa?
Unajua iko hivi, katika football kila mtu ana uelewa wake na kila mtu ana mtazamo wake. Kwa sababu ndugu yangu amezungumzia kwamba ndani ya Simba wazee ni wengi, lakini akumbuke wazee hawa hawa kabla ya kukutana naye mimi nilikutana naye nikamfunga goli 2. Hawa na wasema wazee. Mzee sio kwamba kuwa na mzee uwanjani sio kwamba hachezi mpira. Hakuna. Isipokuwa kelele za kama za hawa zilizokuwa hazina mantiki yote, kwa sababu jana akashapoteza. Kwa sababu hii shughuli kwanza haimuhusu, ni shughuli yetu sisi. Inatakiwa yeye ajiulize amekosea kosea vipi. Alafu ukiangalia hata mchezo wao aliocheza mpaka akatufunga goli hizo 5, si kwamba amecheza kwa uwezo kwamba ana wachezaji wazuri. Hapana, isipokuwa ni mbinu za hapa tu na za pale walizotumia mpaka akatufunga. Kwa hiyo anavyosema Simba ina wazee, Simba hii inaonekana ina wazee ndio iliyochaguliwa na CAF na FIFA kushiriki michuano ya African Football. Kwa nini hao wenye timu ya vijana, wenye wachezaji vijana hawajashiriki michuano hiyo? Kwa hiyo inapaswa aangalie na wajiulize.